Kama General bro, rada ni gani?
Leo nimekuja kudeclare kwamba sasa Gachagua tumetupa yeye nje ya Kenya, aenda akae huko apumzika kinyamba nyamba huko. Amekuwa kinyamba hapa mavingine na nuka sana.
Gachagua.
Sasa yes, mpatie yeye aenda akae huko anyambie nyambie huko, na tulimuona akiimbaimba huko nyumba ingine tene na tene na tene sijui nini nini. Sasa nyambe huko kabisa, mavi ikinuka huko, na uliona hata huko imeanza kunuka. Uliona ule jamaa anasemanga huku US, huku US.
Majuu.
Uliona venye alilalamika, alisema huyu mtu amekuja huku, mambo yake ni watu wa mlima tu, hata sisi angalia maslahi. Tukasema basi, hiyo mnyambo ilikuwa na nyuka huku, wacha inuke huko.
Wewe Isa, pesa ngapi unaliponga per month ndio support serikali?
I support the government of William Samoei Ruto based on merit, sio kununuliwa. Na nunuliwa namna gani? Na mimi ni member wa UDA, ninunuliwa aje?
Haulipwi?
Mimi ni mfanyabiashara na kazi yangu ni kufanya biashara, nijikimu mimi mwenyewe, lakini as far as democracy is concerned, mimi ni kuangalia the policies za serikali ambazo zinanifavor mimi kibiashara na pahali penye nchi inasonga. And so far the policies of the government being implemented by one William Samoei Ruto ni mzuri, na kama ziko mzuri tena, mi niombe nini kwa serikali? Sisi tunataka ground mzuri ya kuchapa kazi.
Serikali inafanya kazi.
Inachapa kazi. Kama ichapi kazi, wewe uko na shida ya macho, na tungeomba serikali iweze kuweka madawa za macho, watu wawekwe macho kwa madawa tu uchafu waweze kuona.
Compare the government of Uhuru Kenyatta and the government of Ruto. Which one is performing well?
Nauliza nini? Salale.
Hayo usidanganye.
Wewe tembea Kenya, tembea Kenya. Tembea Kenya. Umeenda hapa Mukuru kwa Reuben, pale kulikuanga ni mabati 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 mabati. Sasa unaangalia hivi nyumba mpaka unashindwa hii ni mchele ama ni manyumba. Unadhani ni kama ndege angani. Sasa watu wanaanza kutolewa kwa nyumba za mabati, wanaishi pahali ambao panafaa. Toka hapo enda kwa pahali inaitwa NHIF. NHIF ilikuanga ya kushughulikia matajiri peke yake, lakini sasa hii kumewekwa SHA. Hiyo SHA ni kuhakikisha kwamba hata ule maskini ambao hajiwezi pia anawekwa ndani, atembelee ndani ya ng'ombe zingine wakati zinaenda malishoni. Kila mtu ni Mkenya. Saa zile unatoa ng'ombe zote kwenda malishoni, kila mtu anatoka anaenda. Sisi sote ni Wakenya, na sasa SHA imedraw line kwamba kila mtu universal healthcare lazima ichape kazi. So kwa hivyo ni kumaanisha Ruto zile kazi anachapa ni za kuhakikisha kila mtu ako kwa playground moja.
Hapa Kenya tuna votingi after every election with emotions. Kubanish mtu fulani, kubanish mtu fulani. Sasa hii Mount Kenya wameenda kando. Wanajaribu kuvote waende the other side. Tunaisimamisha aje mambo yenyewe?
Hawa watu wa mlima sisi tumewaona mara mingi sana. Kazi yao waliambia Moi aende, Moi must go, Moi must go. Wakacollide hizi kabila zingine zikawasaidia, Moi akaenda. Lakini kabla hata akae, wakati wa tamu yake walikuwa wanalalamika. Wakati wa Kenyatta hatujaona. Na wakati wa Kenyatta ndio kuna hii ripoti inaitwa Ndung'u report, uporaji wa mali, uporaji wa mali. Mtu mwenye alichafua nchi na uporaji na regime yake ikakuwa ni kupora, kupora, kupora. Kenyatta. Toka hapo ende ya Uhuru Muigai Kenyatta, tulikuwa tunapoteza pesa ngapi? 2 billion a day. Na alikuwa anasema vizuri kwa media, we lose 2 billion a day daily. Hiyo kitu hakuwa anaiona.
Hii Ndung'u report, hii Ndung'u report mbona haifunguliwi?
Ndung'u report huwezi funguliwa because the casualties are the people from Mount Kenya and they know themselves. Ukianza na Wanjigi, huyu huyu anajifanyanga oh, leta hii, pindua hii. Siku moja tutamwambia hasa, wacha tuipindue yote, watu wataenda mbio.
In details, Ndung'u report nini iko ndani
Ndung'u report, historical injustices, mashamba, kuna makabila zilikanya bwana, ai, hatutaki tuguza hapo.
in this country?
Nikiguza hapo watu watasema mimi ni mkabila.
Gusa tu kidogo, gusa tu kidogo.
Kuna watu walijigawa makabila kutumia Kenyatta Senior. Wakati Kenya population ilikuwa 6 million and there was abundant land and those land were preserved by each region. For instance, the Rift Valley. Rift Valley, it was meant for the people of Rift Valley. For instance, Kitale, it was part and parcel of Western Province, but it was just drawn to be outside the map of nini Western Kenya, ndio watu waweze kupora nini hapo. Ukitoka hapo enda kule Mombasa. Mombasa watu walipora mashamba wakijigawa, na hao watu waishi kule Mombasa. Itakuwaje mtu anatoka Western na mkaaji wa Western anaenda kupata shamba eka 1,000 kule Mombasa? Itakuwaje ukifikiria, how comes? So ni vitu zingine ambapo zilifanyiwa kwa makabila mengine, na sisi hatutaki ende hiyo hali ya matabaka, maana ikifunguliwa inaweza leta uwiano mubaya sana, na hatutaki hata Ruto sifungue, lakini ikizidi tutafungua, lakini ai asifungua, wache.
Nani aliandika hii?
Ndung'u report ilikuwa wakati wa Mwai Kibaki. Unajua Moi aliogopa kuigusa mambo ya mashamba hiyo, even though watu wa kutoka kwake ndio walikuwa wameumia sana. So kwa hivyo wakati Kibaki aliingia kulikuwa na changes. Kibaki akakuwa na pressure mingi sana. Wakati alikuwa na pressure mingi sana, ndio naona vitu kama huko inquiry ikafunguliwa, mambo ya kutafuta kaburi ya Dedan Kimathi ikakuja mambo sasa, kwa nini kila mtu apewe haki yake hapo, every parameters zikakuja on the drawing board that they need justice that was happened yenye ilitendeka wakati wa Kenyatta Senior. Hapo sasa Kibaki akajaribu akatengeneza ni commission ikatengenezwa, ripoti ikakuwa, lakini ripoti kufika kwa table ikakuwa sumu, ikakuwa imeguza watu ambao ni watu wa kabila ya Mwai Kibaki. Sasa akaona Kibaki aliona sasa ni watu wa kwao, sasa atafanya aje, afungue aje?
Nasikia Wakikuyu walimadwa sana.
Sasa Raila pia wakaona hii italeta, wakawachana nayo tu, lakini itabidi ifunguliwe in future, itabidi ifunguliwe as long as watu wanasema Ruto must go in 2 years, itabidi ifunguliwe na Ruto kwa heshima tu hataki, lakini itabidi ifunguliwe.
Do you think land injustices in Kenya ina involve tribe moja peke yake ama 98% of one tribe?
Yeah, let me be very frank, because now we need to be very frank. As long as people are agitating for Ruto to go within 2 years, anasema Ruto aende. Tutaguzia guzia, hatutaingia kwa msitu, lakini wacha nijaribu kuzunguka zunguka msitu. Historical injustices na watu kujigawa mashamba na rasilimali Kenya hii, majority they come from Central Province. And that's why you will find a person from Central Province in Kitale, you will find a person from Central Province in Rift Valley dominantly, and they are even elected. They have even elected areas. You can see like Lamu, there is there people from Central Kenya, Narok, Transmara, Mombasa town, Nairobi particularly, and Kisumu. Oginga Odinga alisimama kidete akaambia Jomo Kenyatta Senior, hata kama ni kuacha hii serikali yako, acha niiwache, lakini usijaribu kuleta huo upumbavu kule Kisumu, yani Nyanza, specifically Nyanza. Na Masinde Muliro pia akasimama kidete akasema, hiyo upuzi usilete kule kwetu Western, wacha tusimame liwe liwalo, hata kama ni serikali kaa nayo. Oginga Odinga akatoka kwa serikali, Masinde Muliro akatoka kwa serikali, akamwambia kaa na serikali yako, lakini hutanyanyasa watu wetu. Ndiposa Western huwezi pata mtu kutoka Central ana own parcel of over 1000 acres. The same to Nyanza, but Rift Valley ipo because Moi was there to entertain. So kwa hivyo sisi tunamshukuru sana Jaramogi Oginga Odinga na Masinde Muliro. Na hapo Kenyatta hakuogopa tena, alikimbia akaenda akanyakua Kitale, Trans Nzoia, akaitupa Rift Valley ndio aweze kuibia watu wake. Hapa nimejaribu ku rotate just around the bush. I don't want to go inside.
Ukimalizia, umesema the slogan "one term" inasemekana kwa sababu rais hatoki Central.
Inasemekana because rais hatoki Central.
Kama ingekuwa natoka huko.
Mimi sikushuhudia uongozi wa Jomo Kenyatta, lakini mimi ni mwanahistoria. Nikienda through the videos and the profile during the regime of one Jomo Kenyatta, sikuona pahali ambapo hizi kabila zingine nini watu wa Mount Kenya walimsumbua Jomo Kenyatta. Hakuna pahali. Sehemu with Mwai Kibaki sioni pahali popote.
Uhuru Muigai Kenyatta sioni pahali popote, lakini nikiona kwa Moi ipo, imetoka kwa Moi, iko kwa huyu kijana mdogo, mtoto wa maskini.
Must go.
Must go. Aende wapi? Mimi hapa ninapoongea, Lake Victoria Ring Road inajengwa, imeanza, na hiyo ita affect Busia, Kakamega, all counties in Nyanza province, Nyanza, the previous Nyanza province. So kwa hivyo tunaona kwamba na hiyo kitu ilikuwa ikuwa implemented during nani regime ya nani ya Uhuru Muigai Kenyatta. Tunaona SGR inakuwa extended. Can you imagine historical injustices yenye ilikuwa imefanyika kwa hizi kabila zingine? Can you imagine ya kwamba factory ya samaki bahari iko wapi? Ziwa Victoria iko wapi? Iko Kisumu, na yale maeneo ambayo yanahusika kama Homa Bay na Siaya na zingineo, lakini kampuni ya samaki iko Thika, iko Thika.
Factory ya samaki iko Thika.
Watu ambao wana benefit na hiyo kampuni ya samaki ni watu kutoka Central, iko Thika. Isitoshe, watu ambao ni wafugaji ambao wanadili na meat with hides, hides and skin na meat ni watu gani? Ni Wamaasai. Lakini kampuni iko wapi? Iko Ruiru Central. Toka hapo Uhuru Muigai Kenyatta tena alikuwa amefanya hivyo kunyanyasa watu, yani amesahau ile historical injustice yenye imefanyika kwa watu, akachukua bandari ya watu wa pwani na kuichukua na kuipeleka kule Naivasha ili watu wa Central wafaidike. It is very wrong. Hata kama mnasema sisi ni wakabila na tutaki kwenda ukabila, mwache Ruto afanye kazi. Pia ni mtoto wa mtu, Wakalenjini pia ni watu, hizi tabaka zingine pia ni watu.
Thank you so much.